Na mtazamaji wa Bongo5 TV, habari zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kutoa tamko lake dhidi ya kile kilichotokea katika mchezo hapo jana wa mtanange wa watano wa jadi Simba dhidi ya Yanga, dabi hii ya Kariakoo ambayo ilifikia hatma ya kughairishwa mara baada ya klabu ya Young Africans kuondoka uwanjani, hasa kwa kile walichodai kuwa ni kubadilishwa kwa muda. Kwa wale ambao wanafahamu kuwa mchezo huo ulipaswa kuchezwa majira ya saa 11 za jioni, lakini kwa mujibu wa TFF mchezo huo ukasogezwa mpaka saa 1 ya usiku, na hapo ndipo ikazua taharuki kwa baadhi ya mashabiki, lakini na kupelekea wachezaji na uongozi wa Young Africans kuamua kuondoa timu yao uwanjani na timu hiyo kuondoka. Ilifika saa 10 na kufanya mazoezi mepesi na kisha kuondoka, wakati Simba ikifika saa 12 na kufanya mazoezi mepesi mpaka saa 1 ambapo TFF ikatangaza mchezo huo kuahirishwa. Sasa hii leo shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limetoa maelezo kuhusiana na kile kilichotokea, na hii ndiyo habari iliyoandikwa ni ya TFF, na hapa na nukuu: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikitishwa na kilichotokea na kusababisha mechi ya ligi kuu ya Vodacom VPL kati ya Simba Sports Club na Young Africans iliyokuwa ifanyike jana iahirishwe. TFF inapenda kuomba radhi kwa wadau wote waliolipa viingilio kuingia uwanjani, waliokuwa wakisubiri kuangalia kwenye televisheni, kusikiliza redioni na watu wa huduma mbalimbali. Kwa hali hiyo, TFF imetoa maelekezo kwa bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB kutoa taarifa ya kina kuhusu kuahirishwa kwa mchezo huo pamoja na kushughulikia hatma ya wapenzi wa mpira wa miguu waliolipa viingilio kuingia uwanjani. Tunawaomba wapenzi wa mpira wa miguu kwa watulivu wakati jambo hili linashughulikiwa kwa haraka kwa taratibu za kikanuni, lakini huku tukishirikiana kwa karibu na wadau wote ikiwemo serikali. TFF imekuwa ikishirikiana na serikali kama mdau wake mkuu na itaendelea kushirikiana nayo kuhakikisha kwamba mechi zote za mpira wa miguu zinafanyika kwa amani na usalama. Pamoja na jambo hili kuendelea kushughulikiwa kikanuni kama tu lilivyoelekezwa na bodi ya ligi, TFF inaendelea kufanya vikao mbalimbali na vyombo vya serikali kuhusu tukio hilo. Pia itakutana haraka na klabu hizo Simba na Yanga. Na huo ndio mwisho wa kunukuu. Yapi maoni yako we mdau wa mchezo wa soka ama mchezo wa kabumbu nchini baada ya kufuatia kutofanyika kwa mtanange huo mkubwa, dabi hii ya tano barani Afrika, moja kati ya ligi pendwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Jina langu ni Hamza Fumo. Unaweza kunipata pia ukiingia Instagram ukiandika Fumo 255. Utanipata huko kwa kupitia tu Instagram ya Fumo 255. Ni follow na mimi nitakufollow back.